John Gutano, mfanyi biashara undergraduate wa hii town Marsabit. So kesho tumepanga a peaceful demonstration. Ma Gen Z, si Gen Z peke yake lakini millennial pia mnaweza fika. Ni ya kila mtu, ni ya youths. Hata wazee wakitaka kufika bado ni sawa. So aim yetu kesho ni kupinga hiyo finance bill. Finance 2024 financial bill. That's our aim. Ndio maana tumepanga, tuko na permit already tumepewa na county commissioner, tumeongea na county officer commanding station OCS, na amesema atatuprovidea security na itakuwa very peaceful. Kitu imetufanya tuandamane, ukiangalia hiyo finance bill sana sana, kitu kama school feeding program ishatolewa. Hii side yetu ukiangalia most of the schools huko kwanza ndani ndani, most of the schools sasa kupata school children kupata hata chakula kukula sometimes inakuwa ni shida. So hiyo ndio kitu ya kwanza. Ya pili, about our land, there is no way we can lease our land to the government. Kitu ya tatu, I think kwa hiyo bill hakuna kitu yenye inasaidia especially my youths. Hii kitu si ya youth peke yake, hii ni kitu itakalia yani Mkenya, every Kenyan citizen lazima itawakalia. School feeding, haya kitu kama towel hizo. Still ukiangalia kuna wasichana bado hawezi afford, hata saizi hawezi afford kununua hizo vitu. But at least kuna ma NGO inasaidianga sana kupeana hiyo school, at least ma NGO zingine ndio zenye inasaidiana. Wengine hata hawezi afford. So una tax kitu kama hiyo. Pension, bado ana tax pension. Haya, cancer treatment. Mimi last year, 2 years ago, nime lose my elder sister. So venye the moment alidiagnosiwa na cancer, tulipitia hell as a family. So understand what it takes to have cancer patient. So na bado on top of that bado ana tax hiyo cancer treatment. Hiyo ndio kitu sana sana mimi personally hiyo nimechukua personal sana. Kila kitu iko sawa, tuko na placards. Na ile kitu mimi na insist sana, please mavijana, I understand kuna mavijana saizi maybe wamejipanga mahali venye wataiba ama watarusha mawe. Hatuwezi kubali kitu kama hiyo. Juu mimi ndo nitakuwa responsible. Na si mimi peke yangu, tumepanga watu wengi, watu wengi tumepanga, tuko na team kubwa yenye tumepanga hii maandamano ya kesho. So na insist mavijana, kama unajua maybe uko tu mahali unajua kesho utakuja kuleta vurugu ama utarusha mawe ama utafanya nini, personally tutakushika na tukupeleke kwa the respective authority, that's the police. So anyone mwenye ako tu mahali maybe hajasikia maandamano ya kesho, ana habari, naomba tafadhali mjitokeze, tukuje tuandamane peacefully.